Na mtazamaji wa Costa TV, hapana shaka upo vyema kabisa, na kwa sasa unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama wanavyoangaza hapo msafara kwa baadhi ya marais wa nchi tofauti tofauti wakiingia wakijitokeza kwa wingi kuhakikisha katika jambo ambalo lipo kuifanya Afrika kupata nishati ya kutosha umeme, basi iweze kuzungumzwa kwa mapana kabisa. Kwa hiyo hapa utafuatilia na kuwaona baadhi ya marais ambao wameshiriki kwa wingi zaidi katika mkutano huu mkubwa ambao umeweka rekodi kubwa kabisa barani Afrika. Lakini vile vile pia ukishuhudia Tanzania ikiwa na idadi ya watu wengi, lakini serikali ikitoa tamko lake, matangazo lake la kuwasihi wananchi wake basi kubaki majumbani katika siku mbili za mapumziko ili kupisha kile ambacho kinafanyika hapa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika ukumbi huu mkubwa kabisa, kuhakikisha kuna pungua ule msongamano wa magari barabarani. Na hivyo navyoona leo Dar es Salaam ni tulivu kabisa, ina utulivu wa kutosha na watu tayari wanafuatilia kwa mapana yale mambo makubwa ambayo yanazungumzwa. Lakini jana kulikuwa pia na viongozi mbalimbali wa kitaifa na hata wale wa kimataifa wameshiriki, lakini leo ndio kilele chake cha mkutano huu mkubwa kabisa wa Mission 300 Africa Energy Summit, ambapo unaifanya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika yote kung'aa katika masuala ya nishati ya umeme. Basi fuatilia, utaweza kufahamu kwa kina kitu gani ambacho kinaendelea kujitokeza hapa hapa katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ni nadhani nasikika vizuri. Nikifuata yale ambayo wenzangu wamezungumza, napenda nianze na kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwenyeji na kwa ukarimu wake aliotuonyesha tangu tumewasili hapa. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa wakuu wa nchi na serikali wenzangu walioko mahali hapa, na rafiki yangu Jay, napenda kutambua uwepo wako, lakini naomba pia kutambua maofisa wadau waandamizi wengi mlioko hapa na wafanyabiashara waliopo hapa ambao mmejadiliana toka jana pamoja na mawaziri wetu pamoja na maofisa waandamizi wengine katika mkutano huu muhimu. Napenda kuwatambua ninyi nyote, lakini kunaomba nieleze umuhimu wa mkutano huu. Dada yetu umefanya kazi kubwa ya kuwa mwenyeji wa mkutano huu muhimu kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini pia pamoja na mwenzetu kutoka taasisi ya Rockefeller pamoja na wengine ambao hatujaweza kuwataja ambao nao ni wa muhimu sana walioko hapa. Tunaongelea kwamba maisha ni uhai, maji ni uhai, na napenda kuongezea hapa kwamba pia nishati ni uhai. Tu maji ni uhai, lakini pia nishati ni uhai. Nakubaliana kwamba maji ni uhai, lakini ni namna gani unaweza ukapata maji hayo kwa ajili ya matumizi ya watu, kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya miradi ya umwagiliaji, kwa ajili ya matumizi viwandani kama hauna nishati ya umeme? Wale wanaoishi karibu na maji.
Fursa nyingi ambazo hazijaweza kutambulika ni visa ambavyo vya watu ambao hawajaweza kufikia fursa za maendeleo. Hivyo kama viongozi lazima tuweze kufanya jambo kushughulikia changamoto hizi na uhitaji wake. Hivyo waheshimiwa wakuu wa nchi, kwetu Malawi tumeingia katika barabara ya kuhakikisha kwamba nishati inaweza kuwafikia watu wetu wote na kwamba mkakati wetu unawiana na misheni 300, hasa goli namba 6 la mpango wa milenia wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa. Utawala wangu tayari umekwisha kuongeza uwezo kutoka asilimia 12 nilipoingia Miaka 4 iliyopita mpaka kufikia asilimia 25 leo, watu wengi kuweza kufikia umeme. Hivyo Wamalawi wengi wameweza kufikia umeme ndani ya miaka 4 kuliko walivyoweza kufanya katika historia ya nchi yetu tangu tulipopata uhuru. Lakini hatuwezi tu kutulia katika hatua hii ambayo tumefanikiwa. Hapa ni mwanzo tu, lakini tunatakiwa kuongeza kutoka asilimia 25 mpaka kufika asilimia 70 kufikia 2030. Na tunatarajia kuongeza uwezo wa kupata nishati jadidifu kutoka asilimia 9 mpaka tuweze kugusa nyumba milioni 2.7 kwa kupitia nishati katika gridi na nje ya gridi ya taifa. Lengo letu ni kuitikia mahitaji ya watu wetu na kuhakikisha kuna nishati inayoaminika ya bei nafuu ambako tutaweza kupata umeme.